Gilly Bonny Online TV.
Kiibiwa ni wewe ndio unakuwa
Ulinzi shirikishi ndio tunalipa shilingi 10,000 10,000.
Yaani ukishaingia ndani ukifika hapo, hiyo lazima uilipe ndio endelee na safari.
Na mtu umeshakaa miezi mitatu Kongo
Kuna mashine
Ukishashusha lazima hela ulipe.
unatoa wapi hela?
mbovu hapa ambayo huyu bwana amefika tarehe 18.
Labda niseme wakati tunajadili pale kwenye kikao chetu ndani, nilisema kwamba tuna mashine inaitwa RS Reach Stacker ambayo ilikuwa na changamoto na mmoja imeshatengamaa, nafikiri umeiona inafanya kazi. Tumekodi nyingine kwa wenzetu wa TPA na wametuhakikishia leo jioni tutaipata hiyo mashine. Kwa hiyo maanake tutakuwa na mashine zaidi ya mbili ambazo zitakuwa zinafanya kazi hapo. Kwa hiyo swala hilo pia nayo changamoto ya mashine pia nalo tunalifanyia kazi na limetatuliwa kwa kiwango.
Lakini sasa mbona mnafanya leo wakati watu wana siku zaidi ya 20 hapa?
Ni kweli kumekuwa na changamoto hiyo kama unavyosema, ni kwamba mashine hiyo ilikuwa ikiharibika na kutengamaa kwa sababu shida iliyokuwepo pia miundombinu ya mle ndani. Nafikiri mnafahamu pale pia tunafanya ukarabati wa sehemu ya ndani. Kulikuwa na ile mashine ikitembea floor haipo even. Kwa hiyo ilikuwa ikinapocheza vile mzigo unaelemea upande mmoja, kwa hiyo mashine ni rahisi sana kupata shida. Ndio shida kubwa iliyokuwepo ni hiyo. Na sasa hivi tunafanya ukarabati pale, nafikiri tatizo linaisha moja kwa moja.
Sasa kwa sababu shida iko kwenu, hamuoni mna wajibu wa kuwafidia hawa ambao gharama wanazoingia ambazo kimsingi mmesababisha nyinyi?
Hilo naomba nisilijibie kwa sasa, tutalijadili kwenye management alafu nitatoa majibu.
Haya jamani, madereva, sisi tumewasikia na mimi nimekuja hapa na wenzangu kwa sababu ya malalamiko ambayo tayari nayafahamu. Nyinyi mnapokuwa ni madereva na sisi tuna madereva ndugu zetu, vijana wetu, tunawaona wanavyohangaika. Na tunafahamu huu mzigo humo ndani haujabeba ndizi kwamba unaweza ukala ukaendelea na safari. Kilio chenu mimi nimekisikia. Na kikubwa ninachokiona hapa ni nia njema sana ya uwekezaji katika nchi, lakini zaidi pia ni namna kuwabana watu tunaoingia nao mikataba ya ufanyaji wa kazi ili waweze kuona umuhimu wa damu ya mwenzao.
Yeah, of course.
Nikisema damu ya mwenzao, maana yake ninyi mnakwenda mpaka kule Kongo, mnakwenda Zambia. Nafahamu wakati fulani ubia mdogo sana, lakini lazima mfanye kwa sababu wewe ni baba.
Kweli.
Na mnaporudi hapa hamwendi tena hata kulala majumbani kwa sababu mnalinda mizigo ya watu, na yote ni kwa sababu ya kuipenda kazi unayoifanya.
Kabisa. Fanya.
Sasa nafikiri watu wa ndugu zangu, watu wa TPA, kwa kuwa mpo hapa na hapa yupo na tupo na mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam ambaye anakaimu kwa sasa, lakini ambaye yeye sasa ndiye anayeweza kumsimamia mtu anayefanya naye kazi kwa ubia. Tumegundua hapa jambo ambalo tumejadiliana kwamba barabara zenyewe ni chafu. Hakuna ile seriousness ya kutengeneza hivi vitu katika makubaliano. Lakini mbili, basi hata kama kuna uaweni kidogo wa maisha kwa madereva pale mzigo unapochelewesha, unasema kwamba kwa mfano zikipita siku 3 hujashusha mzigo wako, baada ya hapo siku zitaanza kuhesabika na kurudishiwa gharama fulani. Hizo ni policy ambazo nadhani mziingize. Hii itasaidia uzembe mdogo mdogo kwa baadhi ya watu ili wajue kabisa kwamba sasa wanatakiwa kulipa. Sasa kwa sababu hakuna makato ya aina yoyote, ndio maana wakati fulani mtu anaweza kukata siku 10, hakuna mtu anajali kwamba wewe unakula wapi na unalala wapi. Lakini madereva wanalala kwenye magari, madereva wanalala wapi, wanalala popote pale wanalala.
Tunalinda mheshimiwa.
Na wanalala wanalala wao wenyewe ndio walinzi. Sasa hii kitu hii imekuwa ni mbaya sana. Sasa na mimi nimekuja hapa leo kwa kushtukiza tu, nilitoa taarifa jana, lakini nimetoa wiki 2 ya baadhi ya mambo kurekebika. Watawaambieni namna ambavyo tumezungumza kwa undani. Lakini kikubwa tumesema hatuhitaji kuziona foleni kwa sababu lazima muwe na vifaa vyenu huko ndani vya kisasa ili viweze kusaidia huo upakuaji na upakiaji na kurahisisha zaidi maisha ya madereva. Sio, umeelewa mpaka hapo jamani? Jamani, umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Kiongozi wenu ni nani? Barabara gani?
Yaani kama ingetokea mheshimiwa hata ukafanya ziara hata dakika 5 ukaangalie njia.
Barabara gani?
Hii barabara hii
Tunakata springi, tunakata nini?
Hiyo ya kwenda makaburini.
Kuna mashimo hatari.
Kulikitwa na mabosi. Barabara sio
Shimo mimi napotea.
Mashimo ni mahandaki yale.
Ni mahandaki haya.
Na tukikata springi tunalipwa.
Si ndio hiyo tuliyojadili? Bwana tano ndio TARURA. Si ndio hiyo tuliyojadili? Umesikia tena jambo jingine, yaani dereva gari kata spring yeye bosi hajui.
Hajui tunalipwa, sisi ndio tunalipa.
Sio spring booster ndio zinapasuka kwa upesi, kwa sababu booster ni kitu ambacho Inatumia upepo.
Booster nini nini.
Upepo.
Ina maana kwamba ikitanuka zaidi kulingana na kile kiwango ambacho kimewekwa.
Kuna kauli tena nyingine zinatusikitisha sisi madereva, kauli za kishujaa za watendaji wadogo wadogo.
Nimeshavunja ngao.
Hivi asubuhi mimi gari yangu iko front kwenye taa pale, kaja mtu ananiambia, wewe mzee mshamba nini unataka kusogeza gari ingie? Tukamwambia kuna lane crossing hapa. Je, treni ikija gari nyingine itakaaje hapa? Akanitukana sana. Sasa hizi kauli za kishujaa wakati mwingine tutashindwa uvumilivu. Tutashindwa uvumilivu, na ndio maana tukaomba tuongee na wewe, wao wajirekebishe. Kauli za kishujaa. Kwa sababu huko tulikotoka tushapata shida, tunatishwa yani mpaka tunafika hapa tena mtu anakuletea kauli za kishujaa.
Nusu ya kuuawa. Watu wanakufa kweli mheshimiwa.
Tena huyo kijana nikimuona naweza nikakuonyesha huyu hapa alikuwa na pikipiki asubuhi.
Na kuna picha niliona imebluka kama wiki mbili, kuna Mtanzania mwenzetu alipata matatizo ya afya huko, alafu ametelekezwa, hamna bosi anamwangalia tena. Sasa unaweza kuona maisha ya madereva yalivyo, yani imekuwa ni magumu ambayo ni kama sijui jambo gani.
Magumu.
Mimi hayo nimeyasikia.
Kama ulivyo
Mheshimiwa, kama inawezekana, kama hawataki kupokea hizi gari basi wazizuie, kwa sababu checkpoint iko Misugusugu ya TRA.
Ikae kule.
Gari zisije zikaja kurundikana hapa. Ni aheri mimi niache gari TRA, wana dhamana ya kuiangalia gari yao yamepakia mzigo ambao ni transit, iko sehemu
Iko sehemu salama.
Na ukajua kwamba mimi nitaenda kushusha.
salama. Nikaacha gari nikarudi zangu mimi Dar es Salaam nikatulia mpaka siku nitakapoambiwa lete gari.
Yes.
Lakini ni checkpoint Misugusugu, Bravo, basi waweke mtu wao wazuie gari zote zisije, kuliko waruhusu gari zije zote kama gari zimejaa. Mimi niko hapa Dar es Salaam lakini mimi silali nyumbani.
Sasa wewe uko Dar es Salaam, sisi tunakaa pwani kule Kongozi ba Mhandisi kule.
Kila mmoja ana changamoto yake mheshimiwa.
Hasa gari iko kwenye main hapo, huwezi kuiacha pale ukasema ukaenda kalale nyumbani.
Nyumba zetu ziko hatiani mheshimiwa. Mimi toka nimerudi sijalala kwangu na ni mtu wa safari, nimeshakaa miezi miwili safari.
Ndio maana nimesema mtashughulikia. Ndio maana nimesema mmeshughulikia. Sasa nimeishaitoa.
Hatuna nia mbaya na watu wa Bravo, watufanyie mazingira rahisi tufanye kazi na wao, kwa sababu ukishaambiwa kwamba unakuja Bravo kushusha
Sawa.
Roho juu.
wewe mheshimiwa, maini, filigisi, figo, bandama vyote
Kwanza Tunduma unachanganyikiwa.
Unajisikia kichefuchefu kuanzia huko.
vinachanganyika, yani unakuwa haupo.
Alafu kwa nini tusilalamikie nani
Ni sugu,
Eh?
zingine au nao wapi?
Bravo ni sugu.
Lakini mbona nasikia Bravo wana sehemu zingine za kushushia mzigo bandarini,
Kwamba ni Bravo tu.
Bravo tu, hamna kampuni nyingine zaidi ya hii.
watupeleke huko tukashushe. Eh?
Nadhani hiyo ni message kwa watu wa TPA. Kwa nini Bravo tu? Kwa sababu
Wagawe basi
Ni Bravo tu, hamna nyingine.
huyu Bravo ni nyie ndio mmemweka. Ni nyie ndio mmemweka. Sasa lazima muangalie. Na brother, mimi nakuhakikishia malalamiko yakizidi lazima mtaondoka. Kwa sababu hawezi wananchi wakawa wanalalamika kiasi hiki. Hii haiwezekani kila siku tutakuwa tunazuia migomo. Siku nyingine atakuja kuwazaba makofi wenyewe hapa. Nakwambia.
Inawezekana.
Na mimi wakifanya hivyo nitamwambia RPC usiende huko, wewe endelea na kazi yako nyingine. Kabisa kabisa. Ndio. Kabisa. Kwamba bwana tulishawaambia na asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na nani?
Na ulimwengu ndio sisi.
Na ulimwengu. Ulimwengu ndio huo sasa. Sasa ukikuta watu wanasema, unajua sisi Tanzania tofauti na Kenya. Kenya hawajui kutunza kitu moyoni. Unajua hilo? Wanaondoka kwa eneo wanaenda huko, wanaanza kuzungumza. Halafu mle ndani kuna vibaka ndio nao wanapita kwenye yale yale. Lakini watu wengi wakiangalia sasa watu wana fujo. Kenya watu wake wengi hawana fujo, ila hawajui kukaa na kitu moyoni. Sisi kwetu wanaanzaga na kitu moyoni, baada hapo ndio wanaamua kusema. Sio umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo kama leo hii mngewapa taarifa madereva kama mkuu wa mkoa anakuja, kama mtapata nafasi ya kuzungumza naye, wala wasinge kwa huku nje, nao wangekuwa kule ndani tunawasikiliza vizuri. Sio umeelewa mpaka hapo? Sasa bravo malalamiko, bravo malalamiko, bravo malalamiko, bravo malalamiko amejitokeza karibu mara 10. Sio umeelewa mpaka hapo? Kuna jambo hapo. Na wameshasema why bravo, si tulalamikie bravo, why?
Ni Bravo tu, ni Bravo tu.
Hamna nyingine zaidi ya
Sio, hamna
au
hiyo.
nyingine.
Hamna nyingine.
watugawanye mheshimiwa, kama wana sehemu zingine
Bravo tu.
Hamna nyingine zaidi ya Bravo.
watugawanye, watugawanye wengine, kama kuna sehemu yao labda bandarini, gari zigawanyike.
Lakini jambo jingine na PC ambalo wanapaswa hawa jamaa kujadiliana na hawa ni ulinzi wa hii mizigo wakati wa haya mafoleni. Hii nadhani wana wajibu. Ndio maana tumesema kisha kuwa kuna warehouse kule ya pamoja, lazima mfanye kazi ya pamoja, mjue mnafanyaje. Sasa mkisha mweka mtu siku 8, mashine yako wewe ndio mbovu. Sasa mimi naishi kisheria, wewe inabidi unilipe. Kwa sababu mimi nimekuja kushusha, sijaja kuzubaa.
Ndio.
Alafu wewe mashine yako mbovu. Na wewe mashine ikiharibika wewe unaingiza faida tu. Kwa hiyo inabidi urudishe hela kwa hawa. Hata ya chakula hawana.
Hatuna kweli mzee.
Hatuna kweli bosi, hatuna kweli mheshimiwa.
Tumetoka Kongo.
Pita makaburini na kusikia haja
Shusha tunatoka Kongo.
Maana hapa sasa hivi kama ni pesa zetu kuzipata
zinazotoka.
Huko nimepita huko, nimepita jana huko.
Siku ya nne mimi niko hapa sijaoga.
Nimepita jana huko.
Naoga kwenye tera kichupa hivi.
Halo nani TARURA, tumekubaliana mnaanza kazi hiyo, si ndio? Na TPA. Kuziba angalau tunaposubiri matengenezo makubwa. Lakini tumesema kifusi mawe yaje haraka sana, kwa sababu ni kweli magari booster kisha pasuka.
Tayari wewe huwezi kushusha mzigo sababu huwezi kushushia kule. Tayari itakukata.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kibao cha mkandarasi kilishawekwa na barua ilishakuja kulipa baadhi ya makaburi hapo, na mkandarasi alishateuliwa.
Sasa kibao usimeona ikiwa utapeli tu.
Sasa mimi nataka nifanye jambo moja, litajulikana leo baada ya wewe kuondoka.
Haya, asanteni sana jamani.
Nashukuru.
Nawashukuru sana. Haya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.